Vinalipa hela, lakini kama huyu ndio kwamba hawezi kutoka, yuko chini mpaka mchungaji na wewe uwe na level ya kumuona. Level aliyetunga mtihani, wewe sasa uwe ni mtungua mtihani ulio level yake, ndio unaonekana. Vipi bwana? Nimekwambia ili sikutese. Umesema una miaka mingi. Una miaka mingi Mke wake umemsababisha nini mke wake? Mke wake vurugu kama nini?
Vurugu. Kala gombana mume wake kila siku.
Wanapigana ndani.
Mwanamke mkorofi sana.
Ehe.
Sababisha hasira.
Niyo msababisha hasira. Ili wakae na hasira wanagombana ndani, wanatoka. Vingine mnatumia nini wagombane? Mnatumia ujanja gani ili wagombane?
Hasira kubwa.
Hasira kubwa.
Mama akimwambia kitu akubali, hataki.
Kumbe ni nyinyi. Na watoto wake
Hawa watoto tunasambaratisha.
mmesambaratisha. Kwa hiyo wale wanaokimbia mitaani wamekuwa kama wewe ni nyinyi. Niambie haraka bwana.
Sisi tunatumwa.
Leo unatumwa na nani sasa?
Mimi nilitumwa polisi kuchukua pesa yake yote, chukua magari, nyumba, kila kitu, abaki anafunza tu.
Eh? Alikuwa na gari ngapi huyu?
Kwa na gari 5.
Gari 5. Na nyumba alikuwa na nyumba ngapi?
Mimi mzee nimechukua nyumba mbili tu, nimechukua hoteli na nyumba kwa kiishi.
Wewe umechukua tena, lakini na wengine wamechukua zingine.
Wengine wamechukua.
Wewe umechukua hoteli. Utanijibu. Nitakutandika. Hebu simama, simama, simama. Simama. Yesu anataka ajue. Yesu anataka afanye nini? Lazima aonekane Yesu na aonekane shetani. Lazima Yesu ajue. Anasema tutakachowaambia kwenye siri ukisema hadharani. Chini ya dari weka juu. Ndani weka nje. Lazima Yesu ajue. Na ajulikane kwamba yupo Yesu aliye hai. Nasema hebu nikuchome kwanza na msumari. Tap. Angalia. Kauli na ura. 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 Hawawezi kutesa Yesu mara ya pili na sisi tupo. Nawaambia msikubali mtu amdharau Mungu aliye naye wewe. Ndio. Walimtoboa mikononi, wakamtoboa miguu. Na wewe kama haukubali kazi ya Yesu na umsupport, ni mmoja wapo unamsupport Yesu ateswe. Alitobolewa kweli, unayoshuhudia. Aliumizwa kweli. Sasa nyinyi mnahubiri watu mnadangana, Yesu alishafanya akamaliza. Watu wanazidi kuteseka. Kama alifanya akamaliza, haya. Bwana Yesu wanataka waone msumari wako. Naomba msumari Bwana Yesu kutoka kwenye kiganja. Naomba msumari. Naomba msumari. Angalia. Sijamgusa. Naomba msumari. Naomba msumari. Angalia. Naomba msumari. Mambo yote hayo. Kwani msio hamna hofu? Kwani mna hoga? Mungu anajisha mambo yote. Hebu angalia, mwana wa Daudi, ninaomba msumari kama mtumwa wako ile shaka za immigration nikutumikie. Naomba msumari watu waone ulitobolewa ili wakuogope. Naomba msumari Bwana. Angalia. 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 Angalia kwa Yesu. Angalia. Alafu tufundishe Bwana Yesu alisema. Unapotamka huko ule lazima chini patikisike kwa sababu sio neno lako. Sio la kwako. Unakwambia aliyo hata nikita malaika Mikaeli ataonekana. Hata kazi yake unapomzi yake unakuwa unamuumiza mara mbili, yani unamdiriri mara mbili, anaumia maskini ya Mungu. Mtu ametoa uhai kwa ajili yetu. Alafu mko mko historia tu. Yesu alisema Yesu yupo maskini ya Mungu mwana wa Daudi. Yupo. Wewe jini, nimekwambia unieleze story nzima na kuepesha. Nasema alikuwa na nyumba ngapi? Zote nyumba na hoteli. Na maana nyinyi majini mnajua. Alikuwa nyumba ngapi?
Kwa nyumba 7.
Nyumba 7. Wewe ukachukua 2, wenzako wakachukua 5.
Kuna zingine tulizifunga hajawezeka mpaka leo.
Kuna ambazo zimefungwa tu.
Jumla ilikuwa nyumba 9.
Unasema tuambia. Huyu alikuwa mtu wa kawaida, Mungu mama, huyu alikuwa na gari yake. Na kutembea gari kifahari. Vitu walichukua vyote. Huyu anakuja, nilikuja kuokoa, anakuja Fly Park, naanza kuokoa mali zao, wakakimbia tena akawakimbiza hayo. Mnamkumbuka huyu mama alivyovuruga viti vyake akavunja na viti. Sasa nyumba ambazo hawaingiaji, anasema sisi ndio tumezifunga. Kuna nyumba ambazo hawaingii. Ni ngapi? Ziko 4. Hakuna kampani anaingiaga.
Yaani wanaoingia wanaishia kupanga lakini kodi hawalipi. Mpaka kuna mwingine ambao mpaka waligombana hadi vyombo, nikaona gari imeleta vyombo vyake, akasema
Hebu mshike huyu ameshika tu kama yaani tushaambia inakuwaje? Sogea mbele, sogea mbele.
wapangaji wa
Mwa wahudumu mnaojichangamia
Wapangaji wakiingia huwa hawalipi. Matokeo yake wanaanza kugombana. Sasa anashangaa anasema anaenda kufuata vyombo kwa sababu mkataba tuliofunga umeishaisha. Ananidanganya atalipa hela lakini kodi halipi. Baada ya hapo tu tunaona gari iko getini imeleta vyombo. Wanasema funga mkataba lakini ule muda unapita. Vyombo vyenyewe si wanakuwa wameenda kuandikishana kwa mwenyekiti, anabaki anachambua vile vya maana, vinabaki vile vibovu vilivyotoboka.
Basi.
Ndiyo.
Zina namna gani nyumba hazijapangishwa hizo?
Zingine sasa anakuwa yeye anagombana nao kule, mimi sivijuaje saa zingine, kwa sababu anakuwa na hasira nyumbani hata kuongea hakuna.
Mtaongea tu mwanangu.
I receive.
Mtaongea. Wataongea. Yupo mshauri wa ajabu, msuluhishi, mpatanishi, Yesu Kristo wa Nazareti. Na mtaongea kuanzia leo. Sasa unaonaje nikuue? Nikuue? Una kasauti kazuri. Hebu tembea kama mzee nikuone nikuue. Mwacha tembee. Tembea tuone. Unajua ni mzee, nisimuue maskini ya Mungu amezeeka. Tembea mzee. Tembea kama bibi kabisa nione ulivyozeeka. Nisikutese. Unaona wewe simuue. Unaona ulivyozeeka. Geuka tuone. Weka mikono mgongoni kama bibi nione. Wewe jini gani ambaye kama huyu simuue. Unaona alivyozeeka bibi? Huyu ni bibi kweli. Simama, simama, simama. Unapotembea hivyo inatokea nini kwa mtu? Ukitembea hivyo kama ni majini.
Pata maumivu makubwa sana.
Ah, kumbe ukijinyonga kule yeye anaumia. Sasa bado wewe kutoka mwamshe. Sasa nikikuruhusu, ninakuruhusu nyumba zake zote kapata wapangaji leo hii. Kuanzia leo nyumba zake uko tayari kuzifungua au nikuue?
Hapana.
Utazifungua nyumba zake? Na sasa kuna gari moja waitumiaje?
Ndio.
Hiyo gari ipo bado? Ishauzwa yenyewe.
Mbovu.
Nijibu bwana.
Ah, mbona naona alitoa yeye? Mbona naona alimpa mtu hiyo mbovu?
Alimgawia mtu. Kwa hiyo sasa ana gari.
Kwa mchungaji wake hana gari sasa.
Alimgawia mchungaji. Maskini. Kwa hiyo ana gari.
Hawezi kununua gari hata.
Hawezi kununua gari.
Na sisi ndo tunalikuwa mashine zake nyumbani, akiwapa watu wapite hao wanabeba mashine.
Na alikuwa na mitumbu mingapi huyu?
32.
32. Sasa ana mingapi?
Kuna 12.
Ana 12. Je, injini ana ngapi?
Nje niko na injini 19, zingine wamezulumu.
Wengine wanamdhulumu.
Sisi ndio tunawaambia wasirudishe.
Kumbe ndio uchangia dhulumiwe. Hey, hey, right. Hey. Geuka. Niangalie. Niangalie. Ndio ujinga tu. Anayesababisha adhulumiwe ni nani?
Mimi
Ni wewe. Sasa kuanzia leo kwa mke wake na kwa watoto na kwake yeye, sio mali yenu, unamkabidhi Roho Mtakatifu. Bwana Yesu ingia. Haya, funga milango. Bye bye. Out. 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 Come out. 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 In Jesus' name. Out. Out. In Jesus' name. Be free. Surrender. Come out to the name. Out. Fire. Fire in the name. Kwenye nyonga. Ulipojificha wewe chini, fire in the name. Fire in the name. Surrender. Fire. Out in the name. Asante Yesu. You are free. In Jesus' name. You are free. Mwamshe. Simama. Niangalie. Simama. Fanya miguu yako. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Unasikiaje hapo tena?
Hali yangu vizuri.
Kuna shida tena?
Hapana.
Inama, inama tafuta ugonjwa wote uliokuwa nao. Fanya macho kwa uwezo. Kuna shida ile ile?
Hamna baba.
Tikisa kichwa. Mama wewe njoo hapa. Kuna shida? Kuna shida yote ile? Na?
Sikia mawimbi kichwani.
Mawimbi. Kwa sababu unasikia hapo? Ziwani kule. Haya. Funguka zaidi. Na. Kitaeleweka. Mwamsha amekuwa kiumbe kitu ndio angalia vichekesho. Njoo bwana wanangu hapa. Hapo tikisa kitanda kichwa. Unasikiaje hapo? Unasikiaje kichwa chako tena?
Kimekuwa chepesi.
Na?
Kimekuwa chepesi.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Niangalie mimi sasa. Mwangalie mama. Njoo. Unamuonaje? Mwangalie vizuri. Nice.
Namuona vizuri.
Na?
Namuona vizuri.
Tofauti nini? Ulipokuwa unamuona nyuma na sasa unamuonaje?
Mpendeza.
Eh? Aha. Halo. Huyo ndio mshauri wa ajabu. Mpatanishi, mtu wa uzima, Simba wa Yuda, maji ya uzima, neno la uzima. Ndio. Ndio. Kuna mtu analia. Hebu mwangalie mama tena, uangalie. Yaani analia alafu anamuona mke wake kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mtapigana, mtapeleka mahakamani, mtakuwa mnadanganyana haki ya Mungu. Mtadanganyana. Deliverance kwako. Kwako. Haya kama kama mchawi, yaani mchawi, yaani una yaani mchawi, unamtesa huyu. Ile unamtesa huyu mchawi ili wewe Yesu yuko ndani ya nyumba. Sikiaje sasa? Hebu tafuta.
Najisikia vizuri.
Tofauti nini na kusikia kichwa chako?
Najisikia vizuri, kichwa kimekuwa chepesi, kichwa kwa kizito.
Ndio.
Kuna kitu kwa tembea tembea kichwani kama silaha, sasa hivi sikisikii.
Au ukimwangalia mama sasa hivi. Na alikuwa mama ukimwangalia mama yangu, unaona tofauti nini zaidi?
Ndio. Tofauti kupendeza. Unajua ugomvi ulikuwa hauishi sawa, tusielewi.
Ugomvi kwa mwisho nasikia maskini Mungu.
Unaweza kutoka hapa kanisani mkuje kwa sababu bila sababu.
Ndio.
Nashindwa kwa ile shida ni nini? Mtu unachukia ghafla bila sababu.
Wala maskini.
Unaweza kuweka chakula mezani, ile chakula mezani, muda baada ya muda kidogo kila mtu anaondoka.
Anapokuwa chakula kiacha.
Anatoka. Ah, tu.
Je, ulikuwa na magonjwa ya tumbo.
Tumbo inasumbua sana.
Tafuta sasa maumivu hayo. Tafuta magonjwa hayo.
Yaani tumbo limechemka sana.
Binya. Nachemka.
Nishafanya mpaka check up ya madonda ya tumbo hakuna. Lakini kile nikienda kupima naambiwa na UTI na amiba. Haishi wiki na kupima UTI na amiba.
Binya sasa, tafuta ile tumbo binya.
Vizuri bwana.
Kuna shida tena?
Hamna.
Kuna gari yako nisa kulipa mchungaji.
Ndio, ndio.
Sasa wewe utampa nini?
Mungu ni mwema.
Haya, kwa